Al-mursalin wa ilham al-malaikati al-muqarrabin birahmatika ya arhamar rahimin. Tukiendelea hadithi ya tano ambayo kwamba ni hadithi ya inkaru al-bid'a al-madhmuma kama alivyowekea anwani Ibn Hajar radhiyallahu anhu. An ummi al-mu'minin Ummi Abdillah Aisha radhiyallahu anha qalat qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Wa fi riwayatin li Muslim man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa radd. Hadithi iliyopokewa kwa mama wa waumini Sayyidatuna Aisha mtoto wa Sayyidina Abubakar radhiallahu anhuma, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man ahdatha, atakaizua, ahdatha yani ansha wa ikhtara'a min qibali nafsihi wa hawahu, atakaizua fi amrina hadha, katika sheria yetu hii, katika dini yetu hii, ma laysa minhu, jambo ambalo kwamba halitokamani na dini. Atakaizua katika dini jambo ambalo kwamba halitokamani na hii dini, fahuwa rad, basi ni jambo lenye kurudishwa, atarudishiwa mwenyewe. Imepokewa na Imam Bukhari na Muslim, na katika riwaya Imam Muslim asema man amila amalan, atakaifanya jambo amali, laisa alayhi amruna, hana amri yetu katika ile jambo, fahuwa rad, pia jambo kama hilo itakuwa ni batil, ni batil. Hadithi kama hii maudhui yake ina pande nyingi na ina undani sana. Hadithi hii na zingine ambazo kwamba ziko kwenye maudhui kama haya, maudhui ya bid'a, imeleta migogoro mingi baina ya Waislamu, wenye kukanusha, wenye kupinga, wenye kuunga, mwisho warudia kwamba ni nini? Ni bid'a, na bid'a haifai, bid'a motoni. Hadithi nyingine, kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fi nnar. Hii pia ni hadithi katika maudhui hii. Hadithi nyingine katika maudhui hii pia, man sanna fil islami sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha la yanqusu min ujurihim shay'an. Hadithi nyingine iliyoko katika maudhui hii kama alivyoitaja Al-Hafidh Al-Mundhiri katika Targhib wa Tarhib, man ibtadaa bid'atan dalalatan falahu wizruha wa wizru man amila biha. Na mfano wa hii pia kuna aya nne ambazo kwamba ziko katika maudhui kama haya. Badi'u samawati wal ardi, tukamana neno bid'a. Rahbaniyatan ibtada'uha ma katabnaha alayhim illa ibtigha ridwanillahi fama ra'awha haqqa ri'ayatiha, ni bid'a, wamezua ule ruhban. Yani bid'a kilugha ni ihdathu shay'in ala ghairi mithalin sabiq, kuzua jambo lisiwe na mfano wake kabla, ndio bid'a. Ndio Mwenyezi Mungu akasema badi'u samawati wal ardh, amezua kuumba mbingu na ardhi. Yani amaanisha nini? Kabla yake hakuna mfano wa mbingu na ardhi. Ihdathu shay'in ala ghairi mithalin sabiq kilugha. Lakini kilugha chochote kitakachokuja ambacho hakina mfano wake kabla, katika lugha tutasema ni bid'a, kile kimezuka. Je, katika sheria maana ya bid'a ni hini hini maana ya lugha? Kwa sababu mara nyingi maana ya lugha huwa ni pana zaidi kuliko maana ya bid'a, isipokuwa katika baadhi ya sehemu maana ya sheria huwa ni pana zaidi kuliko maana ya lugha, lakini mara nyingi maana ya lugha huwa ni pana zaidi kuliko maana nini ya kisheria, kama tunavyoona mara nyingi. Mfano tu fiqh, alfiqh katika lugha ni alfahamu, kufahamu, lakini sio kila kufahamu itakuwa ni ile fiqh tunayojua kisheria. Kisheria fiqh itakuwa zile ahkam fulani ambazo kwamba zimechukuliwa kwenye dalili zake ndio fiqh. Kwa hiyo imebanika kisheria, lakini kilugha ilikuwa ni pana zaidi fiqh. Sasa kisheria, je, Bid'a ni hini hini ya kilugha. Hapa ulama wameeleza maelezo, wasema hii hadithi ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam asema man ahdatha, atakaizua, fi amrina hadha, katika dini yetu hii sheria. Tena Mtume sallallahu alaihi wasallam ametumia dini yetu, ma laysa minhu, ambayo kwamba haitokamani na hiyo, fa huwa rad, itakuwa nini? Mardud. Kabla hatujafahama zaidi katika maudhui, tumwangalie mpokezi kwa haraka haraka. Sayyidatina Aisha aliyopokea, ambaye kwamba ni ummul mu'minin kiheshima, ni mama wa waumini kwa heshima na kwa uharamu wa kumuoa, lakini sio mama kwa kuwa waweza kumuona. Ndio ile akaambiwa akizungumza waweke nini? Pazia. Ni mama wa waumini kwa kumuoa na kwa heshima. Annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatu, wake za mtume ni mama za waumini. Sayyidatina Aisha mmoja wao. Na Sayyidatina Aisha imeitwa kwa kunia ya Ummu Abdillah, mamake Abdillah. Tunavyojua Sayyidatina Aisha hakuzaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa huyo Abdillah amempata wapi? Na wake za Mtume, akifa Mtume sallallahu alaihi wasallam hawafai kuolewa na mwingine, si kama sisi. Hii ni khasisa katika khasais za Mtume. Mimi na wewe leo mtu akifariki akimwacha mke wake akimaliza eda aweza, sijui kuna wasia wengine hutoa sema mkifa mke wangu asiolewe. Sijui wasia huo ni sahihi katika sheria. Hakuna wasia kama huo. Ukifa ushakufa, kimaliza eda nyumba yenyewe itarithiwa, kitanda kitalaliwa na mwingine, mke atachukuliwa na mwingine. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akifa wake zake ni haramu ila al-abad, ndo akaitwa mama za waumini. Sasa hakuolewa na mwingine na hakuzaa na Mtume, na alikuwa na akiitwa Ummu Abdillah, mamake Abdillah. Alipata wapi Abdillah? Abdillah ni mtoto wa ukhti yake Abdillah bin Zubair bin al-Awwam, ni mamake ni Asma bint Abi Bakar na Aisha bint Abi Bakar. Yani Abdillah akimuita Aisha khalati, akimuita khalati ni khalati yake Abdillah. Ndio aka Mtume mwenyewe ndo akampa kunia kwa huyu, akamuita Ummu Abdillah, mamake Abdillah, kuonyesha kwamba waweza kumpa kunia mtu hata kama hajamzaa mwenyewe, mfano amemlea ama kwa mapenzi tu. Sayyidatuna Aisha radhiallahu anha aliolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya kugura kwa miaka 3. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikaa Maka miaka 13, miaka 3 akifanya dawa kwa siri, miaka 10 akifanya kwa dhahiri. Kisha akagura akaenda Madina akakaa miaka 10 ndo akafa. Sasa miaka 3 kabla ya kufa, kwa hiyo atakuwa amekaa Madina Maka miaka 10, kisha ndo akamoa Sayyidatina Aisha. Akamuingilia baada ya kugura Madina kabla ya kwenda Badri, yani mwaka wa pili. Takuwa na miaka mingapi? Kwa sababu akimuoa na miaka 6. Akimuingilia wakati wa Badri, ambapo kwamba Badri ilikuwa mwaka wa pili. Miaka 3 ya huku kabla ya kugura na miaka 2 baada ya kugura, 5 ukiongeza katika 6, alimuingilia akiwa na miaka 11. Hii ndio alivyosema Ibn Hajar katika sharha yake. Na wale kama tunavyosema kuna watu waitwa mustashriqun, husoma Uislamu wingi ili kuutia doa Uislamu. Kuna wengine wausoma kuujua tu basi, kama culture fulani waijue, kama mila na desturi za watu aina fulani wazijue, lakini kuna wingi ambao wasoma ili kufuatilia sehemu ambapo kwamba waweza kuwatia shaka Waislamu. Wasema mambo gani? Mtume wenu amemuoa binti akiwa mdogo. Ni vipi? Kwanza kabisa twashangaa waje kulalamika wao wakati wa sasa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipewa binti huyu na baba yake na mama yake. Nyinyi hawahusu wala yani haiwahusu. Ni mtu na binti yake mwenyewe, sio ataka kumpeleka wapi, ataka kumwozesha nani, ni yeye mwenyewe khiari yake. Mpaka Saidina Abu Bakar radhiallahu anhu kumwozesha Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mtu na akili yake Saidina Abu Bakar, na yajua binti yake kwa vipi. Pili, katika yaliyopokewa wasoko Waislamu kumtukana Mtume sallallahu alaihi wasallam, imepokewa wamemuita kahin, mchawi, majnun, mwandazimu, sijui mwenye asatirul awwalin, mwenye hikaya za kitambo.
Kila aina ya matusi amemtukana, lakini haikupokewa. Tafuta sira yoyote na hadithi zozote ambao kwamba wasokuwa Waislamu wamemtukana Mtume kwa kupitia jambo kama hili la kumuoa Sayyidatina Aisha. Wapata nini hapo ndani yake? Kwamba hawakupata namna ya kumtukana Mtume kwa kumuoa Sayyidatina Aisha, kwamba yule binti alikuwa ni sio kama wa kisasa, yani ilikuwa ni kitu cha kawaida. Hawakupata point ya kumtukana nao Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha ilikuwa ni mtu ambaye kwamba amekomaa, ni ambaye kwamba yuweza kuoleka, kwa sababu afya za tofautiana. Binti wa miaka 9 wa kitambo sio sasa. Sisi wenyewe na walioko kabla yetu watakwambia mama zetu waliolewa wakiwa na miaka 13, wengine miaka 15, lakini leo miaka 13 ndo mwanzo wa class 6. Cheza. Ndo mwanzo kwa class 6, hajui hata hedhi labda bado. Miaka 13 waambiwa huyu amezaliwa na mamake, mamake akiwa na miaka 13. Sasa hii miaka 13 ndio mwanzo yuko yasoma, hajui lolote. Ni zama za tofautiana. Kwa hiyo na yule binti wa miaka 9 wakati ule sio wakati sasa. Ndio utaona katika vitabu vya fiqh yasema wal haidhu li 9 sinin, na mwanamke kupata haidha akiwa na miaka 9, akipata haidha maanisha nini? Yuko tayari kuzaa. Yuko tayari kuzaa maanisha nini? Yuko tayari kuolewa. Kwa hiyo yani ni jambo ambalo kwamba hata si kasoro, ni wao sasa hivi ndio wataka kuijenga ile kasoro. Ni jambo la kawaida kabisa. Mtume na asokuwa mtume, kafiri, Muislamu walikuwa wakifanya hivyo na ilikuwa ni kawaida. Sayyidatuna Aisha radhiallahu anha, Mtume sallallahu alaihi wasallam ndoa yake kwa Sayyidatuna Aisha kama ndoa zake kwa wake zake wote zilikuwa na hikma. Mtume kumuoa Sayyidatuna Aisha kulipatikana faida kubwa na nyingi sana sana sana, kama ilivyopatikana katika ndoa nyingine zote. Angalia tu mfano wa kumuoa Safia. Mtume kumuoa Sayyidatuna Safia ilikuwa ni sababu ya kabila lake zima kuislimu, Bani al-Mustaliq. Kabila zima kuislimu kwa sababu ya ndoa ya moja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume kumuoa Sayyidatina Sauda ilikuwa ni kwa sababu amefiliwa na ni mjane, hata hatamaniki, ni mkongwe. Mtume alimuoa ili kumsimamia tu na kumsaidia. Kila ndoa za Mtume ukiziangalia sio sisi Mtu anataka kuoa wengi akwambia na mwembamba sasa nataka mpate mnene, na mnene sasa nataka mpate mfupi, na mfupi nataka mrefu. Mtume sallallahu alaihi wasallam hasha. Ukitaka kuona Mtume kwamba alikuwa haoi kwa sababu ya matamanio, angalia alikaa na Sayyidatina Khadija kuanzia Mtume ana miaka 25 mpaka akifika miaka 40. 50 Mtume mpaka kufika miaka 25 alikaa na Sayyidatina Aisha, Sayyidatina Khadija. Wakati miaka 20 mpaka 50, mwalimu wangu hapa yajua ndo wakati wa moto hapo. Taka kuongeza tu wewe, taka 25 mpaka 50 hapo wewe ndio matamanio yako katika peak pale juu kabisa. Ankana mke mkuu Sayyidatina Khadija aliolewa na wanaume wawili. Mtume amekaa na mke mkuu aliolewa na wanaume wawili na amezaa nao tena, sio kuolewa tu. Ingekuwa ni mtu wa matamanio angekaa katika muda huu na mke huyu. Hakuoa wa pili kabisa mpaka kufa Sayyidatina Khadija. Tena baada ya kufa Sayyidatina Khadija, wa kwanza kumuoa baada ya Sayyidatina Khadija ni Sauda, mkongwe hata hatamaniki, mjane. Baada ya Sayyidatina Sauda ndo akamuoa Sayyidatina Aisha radhiallahu anha. Kwa hikma ya kwanza kuzidi kufanya mafungamano na rafiki yake, sahaba wake. Ndoa zake Mtume sallallahu alaihi wasallam kuoa na kuoza ilikuwa ni kuzidisha mafungamano. Amuoa Sayyidatina Aisha kwa sababu ya Sayyidina Abubakar, amuoa Sayyidatina Hafsa kwa sababu ya Sayyidina Umar, ameozesha binti zake wawili kwa Sayyidina Uthman, amuozesha Fatima kwa Sayyidina Ali. Na utaona hao ndio wamekuja kuwa makhalifa wanne baada yake, wa karibu zaidi na yeye. Kumepatikana faida kama hii ya kuzidisha mafungamano, faida za dawa, faida za kusilimisha, faida za kustiri wajane, faida za kusaidia wale maskini. Na ukipeleleza zote ndoa zake zilikuwa hivi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sayyidatuna Aisha radhiallahu anha ilipatikana faida ya elimu. Mtume paka kufikia kiwango awaambia maswahaba, khudhu nisfa dinikum min hadhihi al-Humaira, chukueni nusu ya dini yenu kutoka kwa manana huyu Humaira. Sayyidatuna Aisha radhiallahu anha, nusu ya dini ichukueni kwa nani?
Maswahaba wanaume walikuwa wakienda kuchukua fatwa kwa Sayyidatuna Khadija, Aisha kwa pazia. Bali Sayyidatuna Aisha mara nyingine akipelekewa fatwa zilizotolewa na maswahaba akizirekebisha, la, Sayyidina Abu Huraira amesema kadha, sivyo, ni hivi. Sayyidina Ibn Umar amesema kadha, sivyo, ni hivi, akiwarekebisha maswahaba wanaume. Faida ya kulazimiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam kila wakati, faida ya kutoa mambo ya Mtume ya ndani ya nyumba, kwa sababu yeye aliishi baada ya Mtume miaka 40 baada ya Mtume, ikawa miaka 40 yote yuelezea mambo ya ndani ya nyumba, akiwaelezea wanawake Mtume akifanya vipi na mke wake, akiwaelezea wanaume mume afaa kuwa vipi, akieleza namna ya kuoga janaba, namna ya kutawadhi, namna Mtume alivyo akilala, akiamka usiku vipi, yani mambo ambayo kwamba alikuwa haiwezekani bila ya mtu kama Sayyidatuna Aisha kuwepo, mpaka kufikia kiwango Mtume aseme nusu ya dini chukueni kwake. Ilikuwa kuna hikma kubwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa na Sayyidatuna Aisha. Akatupokelea hadithi 2210 Sayyidatuna Aisha, hadithi 2210 muhimu sana kwake yeye kuzipokea, na faida nyingi zilizopatikana kwa ndoa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Sayyidatuna Aisha, ambayo kwamba mpaka ikawa ni katika almukthiruna min alhadith, waliopokea hadithi nyingi baada ya Sayyidina Abu Huraira ambaye kwamba alipokea 5374, kisha ni Sayyidina Ibn Umar, Abdullah ibn Umar bin Khattab aliyopokea 2630, kisha ni Sayyidina Anas bin Malik aliyopokea 2200 na mwanzo wa Sayyidina Anas 2286, watatu Sayyidina Anas 2286, kisha Sayyidatina Khadija, Aisha ambapo kwamba aliitwa As-Siddiqa bintu Siddiq, As-Siddiqatu bintu Siddiq. Huyu Sayyidatina Aisha alipatikana na mtihani mkubwa wakati akiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini akaja akasafishwa na Qur'ani, aya kadha wa kadha zilizoteremka katika Suratun Nur kumsafisha na yale aliyozuliwa na wanafiki. Haya ndio ambayo kwamba yanamhusu Sayyidatuna Aisha, mpokezi wa hii hadithi inayosema man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa rad. Namna ya kuifahamu hadithi kama hii na namna ya kufahamu hadithi zozote ama aya ni kuchukua na kukusanya kila aya, kila hadithi inayozungumzia maudhui fulani. Huwezi ukachukua hadithi moja inayozungumzia mfano kutawadha ukachukulia hukumu kwenye ile hadithi moja peke yake. Lazima ukusanye hadithi zote zinazozungumzia kutawadha ili upate sura ya ukamilifu ya udhu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika kila maudhui. Sasa hadithi kama hii, kuna ambao kwamba wamechukua hadithi inayosema kullu muhdathatin bid'a, kila lenye kuzuliwa ni nini? Ni bid'a. Wa kullu bid'atin dalala, kila lenye kuzuliwa ni upotovu na upotofu. Wa kullu dalalatin fi nar, upotofu wote nini? Motoni. Lakini ufahamu wa maswahaba alikuwa si hivi, kwa sababu Mtume amesema kila lenye kuzuliwa ni bid'a. Kisha yuaja Saidina Umar radhiallahu anhu Ibn al-Khattab akusanya watu kwa ajili ya swala tarawehi, kisha asema ni'matil bid'atu hadhi, neema, uzuri ulioje wa bid'a kama hii, neema ya uzushi ni huu. Vipi Saidina Umar useme huu ni uzushi mzuri, ambapo kwamba Mtume amesema kila uzushi ni nini? Ni upotofu. Alikuwa hufai kuisifu uzushi wa aina yoyote, alikuwa hufai kuusifu madamu Mtume ashasema kila uzushi ni nini? Ni upotofu. Lakini la sivyo walivyokuwa wakifahamu maswahaba hadithi za Mtume, kwa sababu kuna hadithi ya Mtume inayosema man sanna fil islami sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha, mwenye kuzua katika Uislamu uzushi mzuri basi atapata nini? Thawabu yake na thawabu atakaifanyia kazi. Mwingine atakwambia la, hii si kuzua, hii ni kuhuisha sunna iliyoko ya Mtume. Man sanna, yani asemaje? Man ahya sunna, mwenye kuzua sunna ya Mtume ndo atapata thawabu. Yani kuna sunna ya Mtume ambayo haifanyii kazi kwa muda mrefu, wewe uje uifanyie kazi na uitangaze, watu waifanyie, basi ndo itaingia hadithi. Basi itamaanisha, tutamwambia itamaanisha Kuna sunna mbaya za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu hadithi endelea sema wa man sanna fil islami sunnatan sayyi'a falahu wizruha wa wizru man amila biha. Kwa ufahamu wako itakuwa nini? Mwenye kuhuisha sunna mbaya ya Mtume, kwa ufahamu wake anayesema kwamba man sanna ni kuhuisha sunna ya Mtume, itakuwa maana ya kipande cha pili nini? Mwenye kuhuisha sunna mbaya ya Mtume atakuwa na madhambi yake na madhambi haingiliki akilini. Mtume ana sunna mbaya na nzuri? La, hii ni kama alivyoeleza Alimamu Nawawi katika kusherehesha Sahih Muslim, asema fihi alhathu ala ihdathi alkhair, au kama alivyosema katika hadithi hii kuna kuhimizwa kuzua jambo la kheri. Ni maana yake ni ihya, kuhuisha. Ukihuisha jambo la kheri, basi wewe utapata thawabu yake na thawabu ya mwenye kuifanyia kazi. Na mwenye kuhuisha jambo la shari atapata madhambi yake na madhambi mwenye kufanyia kazi. Kwa hiyo tumepata kwamba sio kila lenye kuzuliwa halifai. Dalili iko katika hii ni hadithi ambayo kwamba tuisoma. Mtume asema man ahdatha fi amrina, mwenye kuzua katika dini yetu, hadha yani hadha ya ta'zim, dini hii, sheria hii, ma laysa minhu, ambalo kwamba halitokamani nalo. Hii ma laysa minhu ni kipande muhimu sana, kwa sababu leo Mtume angesema man ahdatha fi amrina hadha fahuwa rad, atakaizua katika dini haifai, ni batil. Hapo ingekuwa kila lenye kuzuliwa halifai. Leo Mtume angesema man ahdatha fi amrina hadha fahuwa rad, atakaizua katika dini yetu hii atarudishiwa mwenyewe, haifai. Ingekuwa kila lenye kuzuliwa halifai, lolote lenye kuzuliwa halifai. Watu wafaa kuishi vile vile Mtume alivyoishi. Feni misikitini na mazulia na maspika yote ni yamezuliwa baada ya Mtume, kwa sababu Mtume leo angesema man ahdatha fi amrina hadha fahuwa rad, ukizua katika dini ni nini? Limerudishwa. Ajabu anaisema kwamba kila lenye kuzuliwa halifai. Ukimwambia kwa mfano magari, mafeni, manini yote hayafai kwa sababu yamezuliwa, kwambia hii ni bid'a lughawia, ambayo haifai ni bid'a sharia. Nani alogawanya bid'a lughawia na bid'a sharia? Ambapo Mtume amesema kullu bid'atin dalal, kila lenye kuzuliwa liwe lughawia, usulia, sharia, aqliya, kila lenye kuzuka halifai. Nakumbuka kisa cha kufurahisha kimoja katika hizi clip zenye kusambazwa, jamaa na mijidevu yake mpaka kitovuni ampanda kwenye gari taxi, mwenye taxi mwenyewe washa nashid za Kiislamu, asikiliza huku yampeleka, etfe etfe, zima bwana. Shekhe, kunani? Mimi nasikiza la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, kitu cha dini yani. Wakati wa Mtume alikuwa hakuna nyimbo hizi ya dini, lakini hakuna, zima zima. Sema nini mijadala ambayo haina maana, hata nzima zima, lakini nikamkera. Kenda kenda, fika mbele bana huyo. Amwambia shekhe, naomba ushuke. Nini? Akamwambia nenda katafute farasi na punda kama Mtume alivyopanda, gari ni bid'a pia. Ona bid'a hii na shida peke yake, nenda katafute na yani wataka vile vile alivyoishi Mtume, utapata shida sana. Na ufahamu huu baadhi ya masahaba walikuwa nao, yani vile Mtume alivyoacha ndo tubaki vile vile. Angalau wakati wa vita vya Yamama kulikufa wengi waliohifadhi Qur'ani. Saidna Umar radhiallahu anhu akamfuata Saidna Abubakar, amwambia sasa itabidi tuikusanye Qur'ani, waliohifadhi Qur'ani wengi wamekufa. Saidna Abubakar anambia la, kaifa nafalu shay'an lam yaf'alhu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kukusanya Qur'ani wakati Mtume haikufanywa, vipi sisi sasa tuifanye? Hakuna. Saidna Umar amweleza, akamweleza, akamweleza, lakinahu haq, ni sawa, lakinahu khairi, ni jambo la khairi, mpaka kakinai. Fuata Zaid bin Thabit. Zaid, tumeona katika waliohifadhi Qur'ani na wenye kuandika wahi ni wewe bora, Usimamie jambo la kusanya Qur'ani. Akamwambia maneno yale yale, kaifa nafalu shay'an lam yaf'alu Rasulullah, vipi tutafanya jambo ambalo mtume hakulifanya? Sasa naye Saidina Abubakar baada ya shakinai, yeye na sasa yamkinaisha nani? Saidina Zaid bin Thabit. Lakinahu haq, lakinahu khair, kuna maslaha, kuna nini, kuna faida. Zaid naye akasema paka moyo wangu ukatulia, akafanya jambo kama ile, wakakusanya Qur'an, jamul Qur'an, wakaifanya jambo ambalo kwamba mtume hakuamrisha wala mtume hakufanya wala halikupatikana wakati wake. Wao wakalifanya kwa fikra ya kwamba nini, tumeangalia ni jambo kweli limezuliwa, lakini haligongani, halina upinzani na dini. Ndio wenye kusherehesha hii hadithi wasema ma laysa minhu nini, mimma yunafihi, lenye kuenda kinyume na dini. Ukizua katika dini lenye kuenda kinyume na dini, wewe uje kusema adhuhuri sasa tuswali rakaa mbili, tuswali tena nne, hii enda kinyume kinyume kabisa. Ama haina haja kutawadha tena, sasa tuswali bila kutawadha. Ama kufunga, tusifunge ndani ya mwezi wa Ramadhani, sasa tufunge ni Muharram. Hiyo sasa ni malaisa minhu, haina msingi katika dini, bali inaenda kinyume na dini. Asema wenye kusherehesha, au la yashhadu lahu shay'un min qawaidihi wa adillatihi al-amma, haiendi kinyume na dini sawa, lakini misingi ya dini haipingani nayo. Umezua jambo haliendi kinyume na dini na halipingani na misingi ya dini. Kwa mfano, mtu atazua jambo ambalo kwamba haliendi kinyume na dini. Kama leo kuna misabaka ya Qur'ani, hajazidisha jambo kwenye dini wala halijaenda kinyume na dini, lakini halikufanywa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, haliendi kinyume na misingi ya dini. Misingi ya dini ni ipi? Kuitangaza Qur'ani, kuitukuza Qur'ani, kuhimizana kuhifadhi Qur'ani. Madamu haiendani na misingi ya dini, tutasema nini? Ni sawa. Lakini utaona mtu akwambia jambo Mtume hakulifanya, lau kana khairan ma sabaquna ilayhi, akwambia hivyo. Lau ingekuwa ni wale makafiri wasema kama ni khairi hawa wasingetutangulia nalo. Kwa hiyo sisi tutasema jambo kama ni khairi wangelifanya waliotangulia. Kila ambalo kwamba hawakulifanya lilotangulia si khairi. Basi na yote ambayo tuyafanya sasa tuondosheni. Kuna mengi tuyafanya waliotangulia hawakunini? Hakuyafanya. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuna mwenye hamu zaidi na Qur'ani kama yeye na maswahaba zake na tabiina na tabi'in. Misabaka ya Qur'ani haina zaidi ya miaka 50. Hao wote walikuwa hawana hamu ya kuhifadhi Qur'ani, hawana hamu ya kuhimiza watu wahifadhi Qur'ani, hawana hamu ya kutangaza Qur'ani. Mbona hawakufanya? Ni bid'a hii, haifai. La, sisi hatuseme hivi. Tunasema madamu ni jambo halipingani na misingi ya dini, twalifanya, ni sawa. Kadhalika utaona mtu katika hii moja katika wanazuoni Ibn Uthaymeen asema faida inayopatikana katika misabaka ya Qur'ani ni kuitukuza Qur'ani, ni ndugu wa Kiislamu kukutana kwa ajili ya jambo la kheri, ni kuhimizana watoto wanaoinukia kuhifadhi Qur'ani, ni kuitangaza Qur'ani hata ambao kwamba hawaijui, ni kuhimiza kusoma na kusikiliza Qur'ani, ambapo kwamba sababu kama hizi hupatikana katika vikao vingine pia. Kwa nini tusifanyie kiasi kama hii tunaifanyia hapa katika vikao vingine? Kwa mfano, kikao cha kusoma sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kukutana Waislamu na kujuana, ni kumtangaza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni kumswalia na kila faida. Kusoma Qur'ani yenyewe yapatikana ndani yake, dawa yapatikana ndani yake, dua yapatikana, sadaka yatolewa. Ndio Alimamu Abu Shama huyu ni mwalimu wa Alimamu Nawawi. Anayemjua Alimamu Nawawi atamjua mwalimu wake basi ni nani. Asema wa min ahsani mabtudia fi zamanina ma yu'malu fi kulli amin mimma yuwafiqu yawma miladihi sallallahu alaihi wasallam.
Wa fi dhalika ma'a ma fihi min al-ihsan ila al-fuqara wal masakin mush'irun bi ta'zimihi sallallahu alayhi wasallam. Asema katika mazuri zaidi yaliyozuliwa katika zama zetu hizi ni jambo linalofanywa katika siku inayowafikiana siku aliyozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, pamoja na kwamba ndani yake kuna kulisha maskini na kufanyia wema watu, kuna kumtukuza Mtume na kumtangaza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam Shafi'i radhiallahu anhu asema ma uhditha wa khalafa kitaban au sunnatan au ijma'an au atharan fahuwa albid'atu dhalla, wama uhditha min alkhairi wa lam yukhalif shay'an min dhalika fahuwa albid'atu almahmuda. Ngalau fahamu, asema kinachozuliwa, hakusema moja kwa moja ndio hakifai, lakini kikakhalifu Qur'ani, Sunna, ijma, hiyo ndio itakuwa ni bid'a ya nini? Ya kupotosha. Bali alivyomnukuu Imam Shafi amenukuliwa na Ibn Taymiyyah katika mashekhe ambao kwamba wengi humsikiza yeye, wenye kusema kwamba kile lenye kuzuliwa halifai. Ibn Taymiyyah asema qala Shafi'i radhiyallahu anhu albid'atu bid'atani, Bid'a ni aina mbili. Ma khalafat kitaban au sunnatan, ni kuna bid'a ambayo kwamba ya khalifu Qur'ani na sunna, au ijma'an au atharan an baadhi ashabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ama ijma' ama athari ambayo kwamba itakuja kwa masahaba. Fahadhi bid'atun dalala, hii ni bid'a ya upotevu. Wa bid'atun lam tukhalif shay'an min dhalika fahadhihi qad takunu hasana. Lugha zake zina vichochoro vichochoro, huenda ikawa ni bid'a nzuri, lakini amekubali kwamba kuna bid'a nzuri na bid'a mbaya. Tena sema liqauli Umara ni'matil bid'atu hadhi, kwa sababu Saidna Umar amesemaje? Uzuri ulioje wa bid'a kama hii, kuonyesha kwamba sio kila bid'a ni haifai, kuna bid'a nzuri na bid'a mbaya. Wa hadha alkalam au nahwihi, na haya ndo maneno ama mfano wake imepokewa na Al-Baihaqi biisnadihi sahihi fi al-Madkhal, kwa isnadi sahihi katika kitabu chake Al-Madkhal. Amesema athari hii ya Saidna Umar kusema ni'matul bid'ati hadhihi ni sahihi kwa isnadi yake ambayo kwamba iko katika Al-Madkhal. Tumepata kwamba kuna bid'a ambazo kwamba ni nzuri na kuna bid'a ambazo kwamba ni mbaya. Kivipi? Kwa sababu Mtume amesema kweli kullu bid'atin, kila bid'a ni mbaya, lakini hii ulama wasema ni amun makhsus. Kweli ni am, yaani ya kila kitu, lakini imekuja hadithi nyingine ya kusema mwenye kuzua jambo zuri atapata thawabu yake. Kwa hiyo hadithi hazifanyaje? Hazigongani. Namna ya kuzikusanya hizi hadithi mbili ni kwamba Mtume aliposema kullu bid'atin amekusudia bid'a mbaya, ndo hazifai, na huku aliposema man sanna fil islami sunnatan hasana au man sanna fil islami sunnatan sayya, amekusudia kuzua uzushi mzuri. Ndio utaona kama riwaya iliyoko katika kwa Al-Hafidh Al-Mundhiri katika Targhib wa Tarhib asema man ibtadaa bid'atan dalalatan, hakusema Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenye kuzua bid'a mbaya. Mwenye kuzua bid'a ni upotofu yani mwenye kuzua bid'a ni mbaya, atfu nasaq yani atfu bayani, kwamba ile bid'a iwe ndio upotofu, ndio itakuwa nini? Haifai. Man ibtadaa bid'atan dalalatan, ile bid'a ndio iwe ni upotofu, hiyo ndio bid'a haifai. Kwa sababu haiwezekani Mtume sallallahu alaihi wasallam aseme hivi kisha ulama waje waseme kuna bid'a nzuri, bid'a mbaya. Na ulama waliosema kwamba kuna bid'a nzuri na mbaya, kwanza ni Imam Shafi, Sultanul Ulama Al-Izz bin Abdussalam, Ibn Taymiyyah, Al-Imam Al-Ghazali, Al-Imam An-Nawawi, Al-Imam Ibn Hajar Al-Asqalani, Ibn Hajar Al-Haytami, Al-Imam taja mpaka mwisho wa Al-Imam. Wingi sana wamekuja kufahamu hizi hadithi ufahamu wa sawa, wakasema Mtume amekusudia kwamba kuna bid'a mbaya na bid'a nzuri kulingana na ufahamu huu. Cha ajabu nikimalizia, kuna wenye kusema kwamba kila lenye kuzuliwa halifai, Kila lenye kuzuliwa halifai katika dini. Sawa, tuachane nao, sijui gari, feni, zulia, sawa, hizo za kidunia. Kwenye dini lenye kuzuliwa lolote nini halifai. Lakini tuwaja kupata wao wenyewe kuna mambo ambayo kwamba mtume hakuyafanya wala maswahaba hakuyafanya wala tabiina wala tabiina, wao wameyakubali kwamba yafaa. Sasa vipi mwasema kila lenye kuzuliwa halifai, kisha nyinyi mwafanya mambo yaliyozuliwa? Na ni mengi, bali baadhi ya mambo kama haya wanazuoni wao wenyewe wametofautiana. Mwanachuoni huyu asema hakifai, ni bid'a. Mwingine asema hata kama kimezuliwa cha nini chafaa. Hata hatuelewe sasa kipimo chao cha jambo lenye kuzuliwa lisilofaa ni lipi. Je, ni jambo lenye kuzuliwa ambalo kwamba madamu hawajalifanya wao ndo halifai? Yani jambo limezuliwa lakini madamu wamelifanya wao litafaa. Jambo limezuliwa halijafanywa na wao ama halijakubaliwa na wanazuoni wao ndo halifai. Itakuwa si dini tena hiyo, itakuwa tufanya kulingana na matamanio yetu. Mimi nikilipenda litafaa, nisipolipenda halifai. Angalia baadhi ya mambo. Kuna vikao wanaviita majalisul aza, vikao vya kupeana pole. Mtu akishakufuliwa siku ya tatu kaa nyumbani na jamaa zake wote waliofiliwa, akaja watu wakawapa pole, kukafanywa na chakula, kukasomwa na Qur'ani. Katika wanazuoni wao Ibn Uthaymeen na Al-Albani na Al-Fauzan asema ni bid'a, haifai, ni uzushi. Ibn Baz na Ibn Jibrin asema yafaa, si bid'a, hata kama halikufanywa na salafu salih, as-salafu salih lafaa. Sasa tumshike yupi? Tukiwashika hawa itakuwa Ibn Baz ni nani? Mubtadi. Tukimshika huyu itakuwa huyu amekosea kuhukumu bid'a. Ipi ni ipi sasa? Kuna ashaul walidain, kadhalika mwenye kufiliwa na wazazi wake yafanya chakula cha wazazi wake, wakafanya karamu. Ibn Uthaymeen asema ni bid'a na haifai, ghairu mashru'. Mtume na maswahaba na salafu hawakufanya, hakuna dalili. Lakini Ibn Baz na Ibn Jibril na Al-Fauzan wasema yafaa hata kama haikufanywa na hao. Kuna takhsisu yaumil jumaa li ziyarati al-maqabir, kuifanya siku ya Ijumaa special ya kuzuru makaburi tu. Al-Fauzan na Al-Albani, Ibn Baz na Ibn Uthaymeen na Al-Fauzan asema ni bid'a, haifai. Ibn Jibril asema yafaa. Ittikhadhul subha, kubeba tasbihi, Ibn Baz asema yafaa, ametaja baadhi ya hadithi. Kadhalika Ibn Uthaymeen na Al-Fauzan. Ibn Jibrin asema haifai, ni bid'a. Kukariri umra, kuweka siku umra iwe ni Ramadhani mpaka Ramadhani, Ibn Uthaymeen asema haifai, ni bid'a. Siku yoyote wewe fanya umra, kuhusisha kwamba Ramadhani ndio kufanya umra ni bid'a. Ibn Baz, Al-Fauzan na Lajna Daima ya Saudia asema yafaa. Dua ya kuhitimisha Qur'ani ndani ya swala, angalieni hii jamanini, kwa insaf. Kuhitimisha Qur'ani na dua yake ndani ya swala. Hapa tumeongeza dua ndani ya swala, tumeleta bid'a ndani ya ibada iliyopokewa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hatujaweka bid'a nje. Leo mtu ataleta dua baada ya swala, kelele, ni bid'a, haifai. Baada ya swala watu waondoke kimya kimya, kama kulofiliwa ama kama sijui kulo salamu alaikum salamu alaikum, hakuna kusema lolote, inukeni mwende zenu. Dua baada ya swala, hatujaongeza ibada ndani ya swala, haifai. Dua ndani ya swala yafaa. Ile baada ya swala mmeifanya nyinyi ndo haifai. Hii ndani ya swala tumeifanya sisi, kwetu ndo kumeteremka wahi, kwetu ndo alikuweko Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumepewa authority ya kufanya lolote katika dini, kwa sababu dini yatoka huku bwana, toka huku Afrika ama Yemen ama Misri, wale hawana huku. Jibrili bado yuko mpaka sasa, labda teremsha tu.
Sasa kama bismillahir rahmanir rahim haifai, lakini amin yafaa. Sasa ambayo ile ni moja katika aya za sura al-Fatiha. Sasa amin haimo.
Wana authority wale.
Amin.
Dini ndio imeshuka, dini imeshuka wapi sasa? Usishindane na wao baba. Kaburi la Mtume lenye liko wapi? Na Mtume yuko hai, labda endelea kuelezea hadithi zingine. Dua ndani ya swala Ramadhani hii Angalieni katika matelevisheni, utaona kwa hitimishwa Qur'ani ndani ya swala na dua ndefu, dua ile ya Ibn Taymiyyah tena hata si ya sahaba. Tukisoma dua ya masahaba ya Lailatul Nisfi min Shaaban haifai. Dua ya mwanachuoni ndani ya swala kuiongeza yafaa. Na angalia sababu anayoitoa, subhanallah. Ibn Uthaymeen asema hii dua ya kuhitimisha Qur'ani kwenye tahajjud nafikiri, ama kwenye tarawih wakitimisha, kwenye tarawih wakitimisha Qur'ani ndani ya swala kisha soma dua. Asema Ibn Uthaymeen, la a'lamu li du'a khatmi al-Qur'ani fi salati aslan sahihan, sijui dalili sahihi ya hii dua tunayoisoma ndani ya swala ya kuhitimisha Qur'ani, yu'tamadu alayhi, ya kutegemeka, min sunnati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, katika kutokamana na sunna ya Mtume, wala min amali sahaba, hata masahaba hawajaifanya. Wasalatu kama huwa maalumun la yushra'u fiha ihdathu du'ain fi mahallin lam taridi sunnatu bihi. Na swala kama inavyojulikana haifai kuongeza kitu ndani yake, kitu ambacho kwamba hakijapokewa kutoka kwa maana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa amma itlaqu albid'ati ala hadhihi alkhatmati fi salati la uhibbu itlaqu dhalika alaiha, lakini kusema kwamba ni bid'a kwa hili jambo sipendelei kulisema, kwa sababu gani Ibn Uthaymeen hutaki hivyo? Lianna alulamaa ulama as-sunna, kwa sababu ya ulama, lakini ulama wa sunna sio ulama wa bid'a au sunna, lakini kwa sababu ya ulama wa sunna mukhtalifuna fiha, wana ikhtilaf ndani yake. Fala yanbaghi an nu'annifa hadha at-ta'nif ala ma qala ba'd ahli sunna innahu min al-umur al-mustahabba. Hatufai kupinga ile kupinga kwa ukali, kwa sababu kuna baadhi ya ahli sunna walisema kwamba hili jambo lini lafaa. Sasa sijui kipimo cha ahli sunna kwao ni nani, kwa sababu kuna mambo mingi ambayo kwamba wengine wayafanya na wana migogo ya ahlu sunna, bila ya hao ulama ambao wengine wawategemea, hakuna ahlu sunna bila ya hao. Na hao kuna baadhi ya mambo wameyakubali, hawa twafanya mambo ambayo kwamba ulama wa ahlu sunna wameyakubali, lakini kwa pingwa kamba ya hakuna mwanachuoni hata mmoja aliyosema. Kwa hiyo akasema Ibn Uthaymeen na Bakr bin Abu Zaid yafaa, lakini Fauzan Albani asema hii ni bid'a, kuleta dua ndani ya swala ya kuhitimisha Qur'ani ni bid'a na haifai. Sasa hatujui ahlul bid'a atakuwa ni nani, wenye kumfuata hawa au wenye kuwafuata wale, ama tulifanye jambo ni pana, kila mmoja na dalili yake, huyu afanye ni sawa na huyu afanye hataki, asimuite mwenzake ni mubtadi. Kuanza vikao kwa kusoma Qur'ani. Mtume sallallahu alaihi wasallam alifungisha nikaha ya Ali bin Abi Talib akamwozesha Sayyidatina Fatima. Hakumuita Abu Musa al-Ash'ari, akamwambia soma Qur'ani kwanza kisha tumuozeshe. Lakini leo kabla ya nikaha lazima tusome nini? Qur'ani. Hii ni ibada pia nikaha. Tumetoa wapi kusoma Qur'ani? Ni bid'a. Lakini madamu jambo la kheri, kulingana na mtazamo wa wenye kuona kwamba sio kila lenye kuzuliwa ni baya, tuangalia limezuliwa linao msingi katika dini. Kusoma Qur'ani kuna ubaya gani? Hakuna ubaya, lisomwe. Bakr Abu Zaid na Ibn Uthaymeen Al-Afifi wasema ni bid'a na haifai. Fauzan Albani asema yafaa. Hatujui sasa mwana shekhe wa bid'a katika hawa ni yupi na shekhe wa sunna katika hawa ni yupi. Kusoma katika mswahafu ndani ya swala Albani asema ni bid'a. Wengine Uthaymeen na Ibn Baz na Ibn Jibrin na Fauzan asema si bid'a. Hii misabaka ya Qur'ani pia, kuweka mashindano ya Qur'ani, anayeshinda apelekwe haji. Mtume alitaka kuhimiza watu hifadhi Qur'ani, hakuambia maswahaba anayeshinda nitaenda naye mimi haji. Ungefanya bidii kuhifadhi, na tujue kwamba si maswahaba wote waliohifadhi, ni wengi. Angetaka kuwahimiza wale wengine angeweka musabaka ya Qur'ani, tabiina hakuweka, tabiina. Albani asema ni bid'a na Lajna Daima. Ibn Uthaymeen na Fauzan asema yafaa. Na Ibn Uthaymeen akatoa zile sababu zake kwamba asema ara hadhihi alihtifalat la ba'sa biha bal hiya mashru'atun li ghayriha, yafaa kwa sababu ya faida inayopatikana katika ile, kwa sababu kuna idkhalu sururi ala talamidh, kuwafurahisha wale wanafunzi waliohifadhi Qur'ani, wa annahu madhharu min madhahiri ta'dhimi alquran, ni kikao ambacho kwamba chadhihirisha kutukuza Qur'ani.
Annahu yahsulu bihi talaqi baina al-ikhwa, wa kutana baina ndugu Waislamu, fahiya maqsudatun lighairiha fala nara biha ba'san, hakuna ubaya katika hiyo kwa sababu hizi faida tulizozitaja. Je, vikao vingine kukipatikana faida hizi ikitafaa ama kifai? Na mambo mingi ambayo kwamba wametofautiana, je, ni bid'a ama si bid'a? Sasa hatujui tushike lipi, bali kuna baadhi ya bid'a wao wameafikiana wote kwamba lafaa, na ambapo kwamba mtume hakufanya wala maswahaba wala tabiina wala tabi'i tabiin. Bid'a karibu tano. Ya kwanza ni taksimu tauhid, kukusanya tauhid, kusema kwamba kuna tauhidi rububia, uluhia na tauhid asma wa sifat. Hakuna aya wala hadithi wala hakuna sahaba aliyosema wala tabi katika tabiina wala katika tabi'in tabiina wala mpaka karne ya saba, miaka 700 baada ya kufa Mtume ndio yuaja mwanachuoni ameketi chumbani amefikiria, ametoka amegawanya tauhidi vigawanyo vitatu. Aya hakuna, hadithi, sahaba gani, tabiina, tabi'in, bid'a hiyo. Umesema kila tena amezua katika jambo la hatari la kumhusu Mwenyezi Mungu, jambo la hatari la kwamba asifuata kigawanyo hiki ni kafir. Bid'a hii imetoka wapi? Wao wamekubaliana wote kwamba bid'a hii yafaa. Dalili kwa wapi? Hakuna dalili. Ni katika bid'a ambazo kwamba hazifai. Kuvunja athari za maswahaba ni katika bid'a wameafikiana wao. Nani katika waja wema baada ya maswahaba, baada ya tabiina waliosema vunjeni msikiti wa Saidina Bakar, Saidina? Leo kuna athari karibu 27 zimevunjwa Madina. Kaburi la fulani limebomolewa bomolewa, msikiti wa Saidina Bakar, sijui nyumba ya Sayyidatina Khadija, nyumba aliyozaliwa Mtume imefanywa ni vyoo, watu waenda kujisaidia pale. Walipolaumiwa wakafanya ni maktaba, na hakuna mtu kuingia, hakuna mtu kuona. Lakini Jidda ukienda utapata nyumba ya mfalme wao wa kwanza na mapanga yake na nguo zake. Sisi tunataka kuona athari za Mtume, watuondoshe athari za Mtume, watuwekea za wafalme. Tuelewe vipi sasa? Kwenu muhimu mpaka imefikia kiwango kumtaja kwa jina so Albani asema vunjeni, liondosheni kaburi la Mtume, vunjeni lile kubala green pia. Wathani ile ni kama sanamu. Imetoka wapi bidhaa hii? Nani katika waja wema amevunja athari hii? Katika bid'a ambazo kwamba hakuna aliyokemea katika wao, wameafikiana. Bid'a ya kwamba imamu mwenye kuswalisha Maka na Madina lazima awe atoka kwenye familia fulani, bali hata mufti wa nchi yao lazima awe atoka kwenye familia fulani. Bid'a hii yatoka wapi? Uislamu ni usawa, anaisoma anaistahiki awe kiongozi wa Waislamu. Ingekuwa ni hivyo, Bilal asingepandishwa juu ya Al-Kaaba kuadhini, Mtume angempandisha Hamza ama Jafar. Ni katika bid'a ambazo kwamba hazikufanywa na maswahaba wala tabi'in, kufunga dini kwa familia. Bid'a ya kuweka tahajjud kumi la mwisho la Ramadhani, Mtume akufanya, sahaba kufanya, tabi'in. Je, tutasema sisi tuna umuhimu zaidi wa kuswali kuliko wale? Na hilo wameafikiana wote na walifanya. Bid'a ya kuweka vikao vya kuwapa zawadi wanazuoni, kwa vikao kisha watunukiwa, mwanachuoni fulani amefanya juhudi, ametunga kitabu, amenini, tumpa zawadi kumhimiza ili azidi. Na hizi katika bid'a ambazo kwamba wao wote wameafikiana na wote wazifanya. Mwisho kabisa, tuwe na insaf katika kuhukumu kitu kwamba ni bid'a. Kama tutasema kila lenye kuzuliwa ni bid'a, na sisi tusifanye lolote ambalo kwamba halikufanywa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. La si hivyo, tuna vipimo vingine kwamba lenye kuzuliwa likiwa ni kheri lina manufaa tulifanye, basi iwe ni hukumu kwa watu wote, sio kwa watu fulani wakiamua kwao itakuwa yafaa, kwa wengine wakiamua itakuwa haifai. Hii ndio baadhi ya maelezo ambayo kwamba tumependelea tueleze. Labda mtu atakwambia basi kama yote yenye kuzuliwa nyinyi mwayatetea kwamba si bid'a, kuna bid'a gani? Kuna bid'a nyingi sana ambazo kwamba zapatikana. Kuna bid'a za wenye kuzua ndani ya aqida, kuna Mu'tazila, kuna Qadaria, kuna Jabaria, kuna wenye kugawanya tauhidi. Hizi bid'a zote na hawa ni mubtadia, kila mwenye kufuata hii. Kuna bid'a za watu ambao kwamba mfano wa kuhusisha usiku wa Shaaban au wa Rajab kwa swala waitwa salatu raghaib.
Kuhuisha kwa ibada, kwa mfano kwa swala, kwa dua, haina shida, lakini kuweka swala aina fulani, kusoma kul huwallahu elfu na nini na nini, ni bid'a. Kuna bid'a ya Rafidha wenye kutukana masahaba, hao ni mubtadia. Na mubtadia kunao wale wa uhakika, ndio wale tabiina na tabiina wakieleza maneno kuhusu ahlul bid'a, ni wale waliozua katika aqida. Akwambia ukikaa na mwenye bid'a wewe wapungukiwa na imani, ukikaa na mwenye bid'a inakupunguzia thawabu zako. Isichukuliwe ikapelekwa kwa watu ambao kwamba wana dalili zao kwa jambo wanalolifanya. Kama ni hivyo, na nyinyi ambao kwamba tukana wenzenu na ahlul bid'a, na nyinyi pia atakuwa ni ahlul bid'a, mwaingia katika hizi zote. Mtu akikaa na nyinyi apungukiwa na thawabu, mtu akikaa na nyinyi atapoteza imani. Ahlul bid'a wale wa hakika wenye kuzua katika aqida, wenye kuzua jambo lenye kupingana na Uislamu moja kwa moja. Mtu mfano aondosha sheria ambayo iko, akwambia ahkamul hudud tuziondoshe, ni bid'a. Na kama kila bid'a ambayo kwamba itakhalifu kitabu na sunna na haina misingi katika Uislamu. Haya ni baadhi ya maelezo. Tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie ni wenye kusikia na kufuata, wenye kufahamu hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, haki ya kufahamu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wasallam.
Kuna mmoja alikuwa ana nyumbani kwake kuna msikiti miwili, wa karibu hausomi dua baada ya swala, ule wa mbele kusoma dua. Akaulizwa kila siku yeye haswali ule wa karibu, uenda kule mbele uswali, mbona enda kuswali msikiti ule uswali msikiti ule? Wasema sisi tuna haja nyingi na nyinyi mtakutuombea dua. Sisi tuna haja nyingi, nyinyi kwenu hamuna haja, hamuna ya kuomba. Sisi alhamdulillah tuna haja nyingi, na kweli kule msikiti wenu hamtuombei dua baada ya swala. Hii ni kuonyesha tu yani kuwa ikiwa wamesema wale wamezua dua ndani ya swala ambapo kwamba kwa haiko na wao ulama wao haikubali. Sisi leo utaona watu hupita hapa enda msikiti mwingine magharibi wafuturiwa wafungwa madhini, mtu jamaa amesimama hapa kimbia enda msikiti wa mbele haswali hapa, kisa pengine dua au pengine kaburi. Kaburi liko katikati ya msikiti wa Mtume, kaburi lake liko wapi? Katikati, na ndio kalitoe. Lakini mtu imekuwa hata kuingia pengine, lakini akiwa na haja ashikwa na choo atakuwa ataingia hapa chooni atoke ende zake. Lakini msikiti kuswali kunini? Kwa sababu kaburi, kwa sababu ya dua. Lakini wao wanafuata wani hawana misingi. Wakwambia kule kwa mfano masala ya mwezi, ulama wao kule Saudia kwambia kila mmoja afuate mwandamo wa kwao. Wao wako hapo washindana, lazima una lazima kufuata watu ambao wenyewe kwambia fuata kwenu. Tarawehe sisi tuswali 20. Tangu Saidna Umar aanzishe tarawih ni rakani 20. Mpaka leo Maka na Madina, angalia TV. Waswali 20. Ukiwaambia kwamba haiwezekani. Kienda kuangalia atakwambia wale yani hawana, wewe unchoka uweze kumaliza 20, swali 10, swali 8, swali hata 4. Lakini usiseme kwa anayeswali 20 zake hazifai. Ukaweka wewe hakuna hadithi isipokuwa ni ile ulofahamu wewe kwa tarawih ni 8 na 3 za witri. Kwa hivyo yani hawana msingi kushikia. Tahajjud tumeambiwa kwa ilikuwa miaka 50 na 100 iliyopita hakuna tahajjud. Sasa imekuwa tahajjud tafikiri ni wajibu, watu alfajiri huacha. Watu mtu ukifika 10 la mwisho utaona wengine hata tarawih swali tena. 10 la mwisho kiingia tarawih ambayo imethubutu asli, watu huacha akaenda kwa mapema kwa sababu kuinuka tahajjud. Na ambayo ilikuwa haiko kabisa imekuja sasa. Kwa hivyo ile nasema double standards haifai katika dini. Wataka kitu tukua hivi, utaki usiwe wewe ukawafuata kule wala swali 20, mbona wewe lazima kuswali 8 na 10 ama 11 hapo? Toa udhuru mwingine, sema sisi watu wetu ni wavivu, watu wetu wanchoka, wana kazi, hawezi kusubiri mpaka kuswali 20 kuswali 8. Lakini usifunge tarawih yote ikawa ni lazima zile unazofahamu wewe kwa ni 8. Hiyo itakuwa ni kuchezea dini na hawa matamanio yetu. Allah Subhanahu wa ta'ala atupe fahamu wa dini, atujalie kuifahamu bid'a hata nini. Na bid'a ziko kweli. Sisi ambao wengine tunasema masufi, ziko bid'a ndani yetu. Mtu aende kaburini asujudu, bid'a haifai, haramu. Sujudu ni katika swala peke yake. Mtu kuna makaburi hapo utaona, utafika pale utaona watu wasujudu, ni haramu, na waliosamia lazima wakataze watu, ni haramu kusujudu kaburi. Au mtu aende kaburini afanye tawafu, kaburi azunguke mara 7, tawafu kwenye Kaaba.
Ni haramu. Bali hata kukumbatia kaburi, kujipanguza panguza nalo, kuna wengine wamekataza, wengine wasema haina shida, wengine wamekataza katika ulama wetu. Kwa hivyo yako bid'a inayotokea katika mambo yetu, lakini sio yote kwa ni bid'a. Yako mambo tuwafanya mambo ya kheri ambayo ndio wanasema ma laysa minhu, lakini haya tunafanya sisi maulidi, kuhitimisha Qur'ani, nisfu Shaabani, kukumbuka Isra na Mi'raji, yote ni katika dini, dua baada ya swala. Lakini kwa yako wale ambao kwamba si katika dini, hata sisi pia hatuyataki. Lakini usifanye utesi, huwa swali msikiti huu, swali msikiti huu kwa sababu dua ama kwa sababu bismillah, kwa sababu ya kunuti. Ikawa mtu atoke nyumbani kwake, jamaa imwache aende msikiti mwingine, pengine ule msikiti wa karibu jamaa yake ni ndogo, ni au la zaidi msikiti wa karibu kuliko kwenda msikiti wa mbali. Ama kwambia ule swali nyuma yake mtu wa bid'a. Mtu wa bid'a si bid'a hii, bid'a iliyofanywa na Mu'tazila wale waliokuwa zamani. Haifai kuswali mtu. Wengine ukishashika dini, ukisema naye barabarani hata ile salamu utamwona, yani utafikiri yani ameona najisi ile, pengine mahusiano na jamaa yako, familia yako, lakini ile salamu hataki kukaa naye hata dakika moja. Jambo huyo enda zake, yani ameambiwa sikae na mtu wa bid'a. Mtaonana barabarani, mahusiano, mtu wa karibu kabisa. Kukiwa na jambo la nyumbani, idi nini, utamwona. Yani dini yafundisha silatur rahim, dini yafundisha mtu afshu salama bainakum, dini yafundisha. Sasa ni dini gani umekwenda kuisoma wewe kukata watu, kukata kizazi? Mungu Subhanahu wa ta'ala jalia alladhina yastami'una alqawla yattabi'una ahsana. Na wala hatusemi kwa tulosema ni bid'a hizo kumsabaka za Qur'ani, tahajjud kwa zifanywe ni bid'a, la, yafaa. Musabaka Qur'ani wafaa, tahajjud ni khairi yafaa, tarawih wasali nane, swali jambo zuri, lakini usipime yako ukakubali ya wengine, wewe unaokubali hao na haya mengine yetu tunayofanya pia yote yatie kwa ni bid'a hasana. Kuna wengine kule Saudia kuna wiki nzima ikifika siku alokufa nafikiri ama alozaliwa Sheikh wa Muhammad Abdul Wahhab hufanya celebration one week. Yani sisi hufanya ziara hapa siku moja tu, tukikumbuka Sheikh Muhammad Al-Hadi, Sheikh fulani, siku moja tu ziara. Wao wana wiki nzima hufanya kusherekea mazazi, nafikiri ama kufa mazazi ya Sheikh Muhammad Abdul Wahhab. Yani siku ya kwanza pengine hufanya sherehe fulani wiki nzima, hiyo itakuwa yafaa. Lakini sisi kumsherekea mtume mwezi, tambua mtume alizaliwa tarehe, mbona mwasherekea mwezi mzima nyinyi? Mtume alizaliwa tarehe 12, fanyeni siku peke yake. Sisi hufanya si mwezi huo, sisi kila Alhamisi wa Maulidi, kwa sababu kila Alhamisi mtume ametuamrisha tukithirishe kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunaomba kila usiku wa Ijumaa na siku ya Ijumaa tukithirishe kumswalia. Tunaona watu siku ya Alhamisi wasoma burda, wengine wasoma Maulidi, asubuhi ya Ijumaa wengine wasoma burda, kwa sababu kukithirisha kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hakuna mtu afaa kukumbukwa zaidi ya Mtume Muhammad. Ikiwa nyinyi ule wenu ukumbuka wiki, sisi mwaka mzima. Ndio ule mmoja akasema walau amilna likulli yawmin ahmada maulidan lakana wajiba. Hata kama tutafanya kila siku maulidi kwa Mtume sallam ingekuwa ni wajibu, bado hatujalipa ile haki ya Mtume. Sisi ingekuwa si Mtume ingekuwa tuko wapi? Ingekuwa si Mtume tungejua swala, tungejua hakuna tungelijua, yani ingekuwa tuko katika giza bado. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa ta'ala atupe ufahamu ya kufahamu dini yake ya usawa. Allah Subhanahu wa ta'ala jalia alladhina yastami'una alqawla yattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. La ilaha illa Allah al-azim al-halim. La ilaha illa Allah rabbul arshil azim. La ilaha illa Allah rabbus samawati.